Karibu katika MCL Matukio inayokukusanyia muhutasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya nchi kwa siku ya leo Jumatano ya Machi 14 mwaka 2018. Kukuletea habari hizo ni mimi Heret Makweta. Rais John Magufuli amesema idadi kubwa ya watu nchini haina budi kuendana na maendeleo, kwani watu wanapokuwa wengi wanakuwa na sauti na hivyo kuwataka Watanzania waendelee kuzaliana. Rais Magufuli ameyasema hayo leo wakati wa uzinduzi wa reli ya kisasa Standard Gauge Makutupora Dodoma. Pia ametoa angalizo kwamba idadi hiyo ya watu ni lazima wachape kazi. Mfano, Denmark ina watu milioni 5 lakini wana maendeleo mpaka wanazisaidia nchi nyingine zenye watu milioni 55 kama Tanzania. Amesema ujenzi wa reli utatoa ajira za moja kwa moja zaidi ya 30,000 na zisizo za moja kwa moja 600,000. Mwanajeshi mwenye namba MT 109795 Private Ramadhani Mlaku miaka 28 amefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na shtaka la mauaji ya askari mwenzie MT 79512 SGT Simon Munyama. Mshtakiwa huyo alifikishwa mahakamani hapo leo saa 5 asubuhi na gari la kubebea wagonjwa la jeshi. Akisomewa shtaka mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, wakili wa serikali Mosi Kaima amesema mtuhumiwa huyo anadaiwa kufanya kosa hilo Oktoba 30 mwaka 2017. Amedai kuwa mshtakiwa ambaye ni mwanajeshi wa kambi ya jeshi Makongo, siku hiyo akiwa makao makuu ya JWTZ Upanga, Dar es Salaam, alimuua askari mwenzie. Kesi imeahirishwa hadi Machi 28, 2018 kwa ajili ya kutajwa ili kuangalia kama upelelezi utakuwa umekamilika ama la. Wakala wa Huduma za Ajira Tanzania TAESA imetangaza ajira 10,000 zinazotokana na fursa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Tanga, Tanzania hadi Hoima nchini Uganda. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, kaimu mtendaji mkuu wa TAESA Boniface Chandaruba amesema kati ya kilomita 1445 za bomba la hilo, kilomita 1415 ziko upande wa Tanzania.
Ambalo linatoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga nchini Tanzania. Bomba hili, kwa wale ambao mtakuwa mnakumbuka, lina urefu wa kilomita 1445 kwa maana ya mradi mzima kutoka Hoima kuingia Chongoleani. Lakini katika kilomita 1445, kilomita 1115 ambayo ni sawa na asilimia 77.16 iko nchini Tanzania. Na kwa maana nyingine, ujenzi wa bomba sehemu kubwa itakuwa nchini Tanzania. Sasa sehemu ya mkataba ni kwamba kutakuwa na zoezi la ushirikishwaji wa wazawa katika nchi husika. Kwa hiyo mnaweza mkagundua kwamba Tanzania inayo faida kubwa katika fursa za ajira kwenye mradi huu wa ujenzi wa bomba la mafuta. Hivyo sisi kama TAESA tumepewa jukumu la kuhamasisha Watanzania waweze kujitokeza, waje wajisajili TAESA ili serikali iweze kubaini Watanzania ambao wana ujuzi na sifa za kuweza kufanya kazi kwenye mradi huu wa bomba la mafuta na gesi.
Na katika michezo na burudani, kikosi cha Simba kimeondoka leo majira ya saa 10 jioni kwa ajili ya mchezo wake wa Jumamosi wa marudiano dhidi ya Al Masry. Timu hiyo imeondoka ikiwa na wachezaji 20 pamoja na benchi la ufundi lenye watu 7, huku msafara huo ukiongozwa na rais wa Simba Salim Abdalla. Simba inatakiwa kushinda bao 1-0 ili kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele na kupata ushindi wowote kutokana na mchezo wake wa awali uliopigwa kwenye uwanja wa Taifa wiki iliyopita kutoka sare ya mabao 2-2. Na hapo ndiyo tunatia nanga katika MCL Matukio kwa siku ya leo. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali usiache kununua magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti hapo kesho. Pia kumbuka kuwa tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti hayo itaendelea kukupatia habari moto moto za matukio yanayojiri nchini na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.